Stori ya kijana na jiwe. Kuna kijana mmoja alikuwa akilalamika kila siku kuwa maisha ni magumu. Alikuwa akiona kila changamoto kama mzigo mkubwa. Siku moja kijana huyo alikwenda kwa mwalimu wake akamwambia, "Mwalimu, nimechoka. Kila siku matatizo yanakuja tu, sijui hata nifanye nini tena." Mwalimu hakumjibu moja kwa moja, bali alimchukua kijana akampeleka karibu na shamba dogo na kumwonyesha jiwe kubwa lililokuwa kando ya barabara. Akamwambia, "Kijana, jaribu kulisogeza lile jiwe pembeni ya barabara." Kijana akajaribu kulisukuma kwa nguvu zake zote, lakini halikusogea. Alijaribu tena na tena mara kadhaa, akachoka, mwisho akakaa chini. Kwa hasira akasema, "Mwalimu, haiwezekani, jiwe hili kubwa mno, siwezi kulisogeza hata kidogo." Basi mwalimu akatabasamu na kumwambia, "Umesogeza kidogo sana, lakini umeweza. Sio lazima ulihamishe lote. Jambo kubwa huwa linatulia taratibu, si mara moja. Maisha pia, matatizo hayamaliziki kwa siku moja, ila kila hatua ndogo unayopiga utakuwa unalipunguza." Basi kijana alibaki kimya, akaanza kuelewa kuwa maisha hayahitaji nguvu na ya ghafla, bali ni juhudi za kidogo kidogo. Funzo: kila changamoto maishani si lazima ishe mara moja. Ukipiga hatua ndogo kila siku, hata mzigo mkubwa utaonekana mwepesi baada ya muda. Ni mimi mtunzi wako Faresi Baraka na msomaji wako Faresi Baraka. Kama stori hii imekuvutia, basi like, share, comment, pia usisahau kusubscribe.